Sawa, twende. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine mwanana kabisa tunakutana kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Kwa siku ya leo ninapambiwa makala yangu vizuri kabisa na Profesa Ruth Meena. Yeye ni mwanamke mwanaharakati wa Tanzania ambaye kwa muda mrefu amekuwa mstari wa mbele kupigania haki za wanawake. Tunasonga mbele, tunaenda zaidi na tunaona sasa wanawake ni jinsi gani watakuwa wameweza kuingia kwenye usawa wa kijinsia ambapo itakuwa ni 50 kwa 50. Mengi yanafanyika, lakini mimi nisiwe msemaji sana, kwani yeye atatusomea zaidi. Mimi ni Blandina Sembo, hapo ulipo usiondoke, ili uweze kujua 50 kwa 50 usawa kwa jinsia unaweza ukaufikiaje. Profesa, karibu sana kwenye kipindi cha Jarida la Wanawake.
Asante sana.
Na sasa hivi tunaona tuna serikali mpya, uongozi ni mpya, lakini tuna kiporo chetu tulichokibakisha kwenye swala zima la katiba, ambapo litaendana na swala zima ya jinsi gani tutapata usawa wa kijinsia katika ngazi za uongozi. Mpaka sasa hivi labda ungetukumbusha tumefikia wapi?
Katika uwakilishi wa wanawake katika bunge, asilimia kidogo sana imechaguliwa. Nadhani ni asilimia 10.4 waliochaguliwa kwa kupitia majimbo. Hiyo asilimia nyingine imepitia viti maalum. Hilo ni jambo ambalo linatusikitisha. Na utafiti tuliofanya, kama mtindo utaenda hivi hivi, itatuchukua takriban miaka 155 au chaguzi 31 ili tuweze kufikia asilimia 50 kwa 50 au tufikie usawa wa jinsia katika uwakilishi wa wanawake kutoka viti vya majimbo.
Kwa nini Profesa unazungumza kama inasikitisha, sio nzuri, na unaizungumza na masikitiko wakati kuna viti maalum ambaye labda ingekuwa ni msaada kufikisha 50 kwa 50?
Viti maalum vilipoanzishwa havikuwa ni njia mbadala ya kuwapata wanawake. Ilikuwa ni kurekebisha kwa muda tofauti zilizotokana na historia wanawake kutokushiriki katika nafasi za uwakilishi katika bunge na katika uwakilishi wa diwani. Na nafasi hizo sio sisi tu tumeanzisha, mahali pengi duniani wamekuwa na viti maalum vya kuwezesha ushiriki wa wanawake, wakati ambapo kutokana na mazingira ambayo kwenye mchakato mzima wa uchaguzi sio rafiki kwa mwanamke. Unapoanzisha viti maalum lazima viende sambamba na mikakati ya kurekebisha yale mapengo au matatizo yaliyotokana na historia yaliyoko katika uchaguzi wa majimbo ili wanawake waweze kushiriki vizuri na katika misingi ya kuzingatia usawa sambamba na wanaume. Lakini kwa bahati mbaya sana viti maalum hapa kwetu vimechukuliwa na vyama vingi. Unajua, wanawake kushiriki katika mchakato wa uchaguzi kama wagombea lazima wapitishwe na vyama. Vyama vingi havijaweka mikakati ya jinsi gani ya kurekebisha hizo taratibu ndani ya vyama vyao ili waweze kuwezesha wanawake, vyama viwezeshe kuwezesha wanawake washindane kama wanaume katika majimbo. Sasa mtindo huo wa kuwaweka wanawake ni kama tunawasukumia kwenye nafasi ambazo kwanza kabisa zinaleta utata wa uhalali. Wao wanamwakilisha nani? Wanawakilisha maslahi ya vyama au wanawakilisha wanawake au raia waliowachagua? Hilo ni tatizo moja. Kunapotokea tatizo kati ya, kama kuna ukinzani kati ya msimamo fulani ambao unahitaji kutetea maslahi ya wanawake ukipingana na maslahi ya chama, huyu mwanamke aliyepitia chama sio rahisi kutetea yale maslahi ya wanawake. Lakini vile vile tumeona hivi karibuni jinsi gani wanawake waliopita kwenye hivyo viti wanavyodhalilishwa. Wengi tuliozungumza nao kwanza kwenye nini hii inakuwa kwamba wanabembelezwa wawapigie debe wanaume ili waje wakapewe kama zawadi, wapewe nafasi ya kiti maalum. Kwa vile taratibu zilizoko haziko wazi za kuwachagua ndani ya vyama haziko wazi. Unajua vyama ndio washika lango, wanazuia au wanafungua milango.
Wanafungua
Ukitazama wanawake wangapi wamechaguliwa kule kuteuliwa tu kuwa wagombea. CCM katika mwaka huu ambacho ni chama kimekuwa tawala tangu tupate uhuru, ni 9% tu ya wagombea wote waliochaguliwa
kwenye majimbo
walioteuliwa washindane kwenye majimbo.
ndani.
Ukichukulia vyama, ukichukulia uwakilishi wa wanawake kwa ujumla wake, Wale walioshinda ni kwamba kwa hivyo hivyo viti maalum ni vyama vitatu tu ambavyo vina wawakilishi wa viti maalum kwa kupitia viti maalum.
Maalum.
Inamaanisha nini hiyo katika uwakilishi? Kwanza, vyama vidogo haviwezi, kwa vile ni lazima, sharti moja ni lazima chama kiweze kupata zaidi ya 5% ili waweze kupata nafasi ya kiti maalum.
Ndio. Nafasi ya viti maalum.
Kwa hiyo wanawake watapiga debe wawachague ili wanaume washinde. Wasipofikia ile 5%, basi wanawake wale ambao wangeweza wakawakilisha, wangeweza wakashinda, wanakuwa wametupwa pembezoni.
Hii ni changamoto Profesa, wewe unaiona, lakini je, unadhani sisi wanawake ambao tunaenda kwenye hizi nafasi za viti maalum tunaona hizi changamoto? Na sasa na mara nyingi tunagombea kwa ajili ya hizi nafasi na mara nyingi tunashindwa kwenye hizi nafasi. Je, sisi kama wanawake ambao tunatakiwa kugombea kwenye hizi nafasi tunaelewa hilo tatizo ama tunaelewa hilo pengo?
Nadhani wengi wataelewa. Wengi wataelewa, manake wengi wangependa sauti za wanawake ziongezeke kule bungeni, na sio sauti zilizokuja kwa njia ya, wengi wanasema kwa upendeleo au kwa njia ambayo haieleweki na njia ambayo hawa wanawake hawajisikii. Unajua, hata kwa upande wa marupurupu, mwanamke aliyechaguliwa kwa viti maalum hapewi zile fedha za jimbo. Na kama hapewi fedha za jimbo, hawezi kwenda kwenye jimbo akatetea ili afanye shughuli ili baadaye kujiandaa kuweza kushiriki katika ushindani. Kuna nafasi nyingine kikatiba huwezi kumpa mwanamke aliyeteuliwa kwa njia hiyo. Waziri mkuu hawezi kikatiba, waziri mkuu hawezi kuchaguliwa kwenye nafasi zile kwa mwanamke aliyepitia bunge kwa njia ya viti maalum.
Viti maalum.
Kwa hiyo inakuwa kama unajenga matabaka mawili. Tabaka la kwanza ni wawakilishi waliotoka majimboni, wao wanakuwa ni kama daraja la kwanza. Alafu daraja la pili ni wanawake waliopata ubunge kwa kupitia viti maalum. Nadhani wengi hawangependa hiyo kama ile hali ya ushindani kwenye majimbo ingesawazishwa. Maanake hatusemi kwamba wanawake wanapenda kupita hivyo, lakini ukienda kugombea katika majimbo ambayo kama tulivyoona wanawake wengi wanatukanwa, wanadhalilishwa, wanafanya
Ndio. Kweli.
kila kitu ambacho ni kinyume na maslahi na misingi ya utawala katika majimbo. Kwa hiyo lazima uwe mkakamavu, wewe uweze kuvumilia matusi, wewe uvumilie kuburuzwa ovyo na mapolisi, kudhalilishwa kingono, kudhalilishwa kwa mambo mengi tu ili uweze kushinda. Na unaposhinda unasema sisi ndio tuende kushindana. Sisi hatutaki kuwafanya watu wanaoshindana kama wanawake waende kudhalilishwa kwenye uchaguzi. Wanawake waweze kutoa hoja
Wasimame kama binadamu na haki zao za msingi.
kama binadamu, na watoe hoja na walindwe dhidi ya vitendo ambavyo ni vya kuwadhalilisha utu wao, ni vya kuwadharau au ni vya kuwakatisha tamaa tu. Kwa hiyo wale wachache ambao wanapita, hiyo ni nini kama kupita kwenye tundu la sindano lenye mapigo mengi, lenye matatizo na vikwazo vingi.
Kweli kabisa. Sawa, Profesa, katiba haikukamilika na tunatarajia tupate katiba iliyokamilika, na katiba hii ndio sheria mama. We ni mwalimu, ni profesa, lakini sheria pia utazijua. Ni kipengele kipi sasa kitakuja kitaletwa usawa wa kijinsia ambao utapata haki sawa kwenye nafasi za uongozi, hasa hasa kwenye bunge, ambao wanaume na wanawake watakuwa kwenye ile 50% kwa 50%? Kumbuka usitupeleke kwenye ile miaka zaidi ya 150 ama kwenye chaguzi zaidi ya 30. Huu mkakati wapo katikati.
Katiba hii iliyopendekezwa imeingiza misingi ya usawa wa binadamu, misingi ambayo inakataza ubaguzi wa aina yoyote. Hilo ni moja ambalo ni zuri. Lakini vile vile kuna vipengele ambavyo katika swala zima la uwakilishi kuna pendekezo kwamba msingi huo wa usawa utazingatiwa kama katika majimbo kutakuwa na mwanamke na mwanamume watakaoshindana, sio yani wanawake watakaoshindana na wanaume watakaoshindana, ili kila jimbo la uchaguzi kutoke mwakilishi mmoja mwanamume na mmoja mwanamke. Hiyo itategemea sasa jinsi ambavyo baadaye utekelezaji wake utazingatia sheria zitakazowezesha hilo pendekezo la kimsingi litekelezwe.
Ndiyo.
Lakini sisi tunasema kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Ndio.
Na muda, time frame yake.
Time frame kwa upande wa Nadhani sasa hivi kusema kweli hatujui hatima ya kura za maoni itakuwa vipi itakapotatuliwa, na hatujui pia kuna debate nyingi kwamba sijui mchakato uanze upya au usianze upya.
Ndio.
Sisi Wanawake na Katiba tunasema kwa utaratibu wote utakao kuwepo tutasimamia yale masuala 12 ambayo tulikuwa tumeyapigania, 11 yakaingizwa kwenye katiba, na moja ya hilo ni usawa ni haki za mwanamke kushiriki katika ngazi zote za uongozi na sio katika uwakilishi wa ubunge tu.
Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo usiondoke. Tumemsikiza profesa vizuri kabisa, ameeleza swala zima la usawa wa kijinsia kwa asilimia 50 kwa 50. Kuna changamoto kubwa sana kwenye viti maalum, lakini anakuambia katiba inayopendekezwa inakuja na mkakati ambao utampa mwanamke hadhi yake ya msingi pamoja na haki zake zote za kama binadamu. Usiondoke, tunakutana kina mama wengine wanaelezea ni jinsi gani hili swala litatekelezeka. Mpenzi mtazamaji, umetoka kumwona Profesa Ruth Meena akizungumzia swala zima kuhusu usawa wa kijinsia utakavyoendelea na mchakato wake mpaka pale katiba itakapoenda kupatikana. Sasa hivi nitakuwa na Dr. Ave Maria Semakafu. Yeye ni mwanamke ambaye anaratibu shughuli za ulingo wa wanawake katika siasa. Atakuwa na mengi ya kusema. Hapo ulipo usiondoke, kwani anaweza kushawishi na wewe ukapata fursa. Karibu sana Dr. Ave Maria kwenye Jarida la Wanawake. Sasa hivi ni wakati mwafaka tunaona kwamba ajenda ya wanawake ni nguzo ya uongozi. Tunamwangalia mwanamke katika ngazi zote. Twende kwenye ajenda ya mwanamke kumfanya tufikie usawa wa uongozi, hasa kwenye uongozi wa uamuzi kule bungeni, na swala zima la viti maalum. Kwangu mimi nilidhani kwamba ni nguzo ambayo ingepelekea kupata usawa, lakini mijadala inachipuka huku chini moto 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 kabisa. Unaizungumziaje uongozi na usawa wa kijinsia na viti maalum?
Asante sana na nashukuru kwa kupata hii fursa. Ni kweli kabisa, swala zima la viti maalum au swala zima la ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi ni jambo la haki kwa binadamu wote, ni jambo la haki kwa Watanzania wote. Kwa hivyo katika kurekebisha yale mambo ya kihistoria ambayo yalimweka mwanamke kuwa chini zaidi kuliko mwanamume. Kwa hiyo ukitazama katika swala zima la siasa lilikuwa linaonekana kama ni nguzo ya wanaume tu. Kwa hiyo ili kurekebisha hiyo tofauti ilitakiwa kutengeneza mkakati wa muda mfupi ambao wakati tunatengeneza mkakati wa muda mrefu, huu mkakati wa muda mfupi uweze kurekebisha zile tofauti. Na mkakati huo ulikuwa ndio viti maalum. Lakini sasa bahati mbaya imetokea kwamba tangu wakati tumechukua kwamba huo ni mkakati wa muda mfupi, sasa hivi tumeusimika kwamba ndio mkakati wa kudumu. Sasa hilo ndio tatizo namba moja. Ni miaka mingapi tunacheza na viti maalum? Huwezi kuamini sasa hivi tunakaribia kwenye miaka 30 na tunacheza ni viti maalum, vilianza tangu 5 mpaka sasa hivi tunaongelea asilimia 36. Lakini tunakuta kwamba swala zima, sawa, kuna viti maalum. Je, tuna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba huu ulikuwa ni mkakati wa muda mfupi ili baadaye tuje tupate mkakati wa muda mrefu? Tunapoongelea ushiriki katika ngazi za maamuzi ni kwa namna gani? Kwa Tanzania tuna demokrasia ya vyama. Kwa hiyo vyama vinasimamisha wagombea, vikisimamisha wagombea vinatakiwa visimamishe wanawake na wanaume. Baada ya hapo wananchi ndio wanaoamua nani wanamuona apigiwe kura. Kwa hiyo unakuta sasa katika huku kusimika huu mfumo ambao kwa sasa hivi unaonekana kama unadidimiza wanawake, unadhalilisha wanawake, vyama vya siasa vimepoka ile demokrasia kutoka mikononi mwa watu, vyenyewe ndio vinaamua. Na nikisema vyama, ninaomba nirekebishe usemi, viongozi ndani ya vyama vya siasa ndio wamepoka, kwa sababu hata mle ndani ya vyama hakuna demokrasia halali ambayo inatumika kuruhusu wale wanachama basi wakachagua ni nani waende wakawakilishe kwa nafasi za wanawake. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa na la msingi. Wanawake kushiriki ni haki ya msingi.
Ukichukulia jamii ya Tanzania asilimia 51, zaidi ya asilimia 51 ni wanawake. Kwa hiyo ili kuendeleza mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu na utawala bora, tunataka tuone sura ya kitaifa katika ngazi za maamuzi. Lakini sasa hivi kila unapokwenda ni wanaume, ni wanaume, ni wanaume. Na ukimwona mwanamke unakuta ni walioingia, majority ni wale walioingia kwa viti maalum. Sasa kutokana na kwamba hata mfumo sawa, katiba inasema tutataka, sheria inasema sio chini ya asilimia 30, lakini haitamki wapatikane vipi. Sasa hapo ndio penye starehe, hapo ndio inapokuja starehe. Wanapatikanaje asilimia 30? Kila chama kina ratiba yake, kina mfumo wake, lakini katika kuchaguana wenyewe hata siku moja hatujamuona mwanamke ambaye ni wa ngazi za chini kiuchumi ameweza kupenya. Kwa hiyo ni wale wenye pesa, ni wale wanaoeleweka ndio wanaweza kupenya. Na pili, unakuta ni watu wale wale tulioko hapa Dar es Salaam. Mimi Ave Maria Mhehe nikijisikia nataka kutafuta kiti maalum na kwenda kwetu Iringa, lakini ukiniuliza Iringa nilikuwa huko lini, wewe usiulize maneno mengi. Ehe, kwenye vyama kibano, wanawake subirini viti maalum. Ukienda ukitaka sasa kwenda kwenye viti maalum, ukienda kama kule Iringa kuna wanawake ambao wako karibu wa vyama vyote, lakini unakuja kukuta bado watapenda kusimamisha wanaume. Kwa hiyo mazingira mazima ya viti maalum yamesimikwa kwenye kitu tunachoweza tukakubaliana ni rushwa. Kwa hiyo unakuta hawa labda walimsapoti mgombea. Kwa hiyo kwa kumsapoti, na maana wale waliokuwa na fursa ya kuwa karibu na yule mgombea wakawekwa katika timu ya kampeni, tayari ni tiketi ya kuingia kwenye viti maalum. Hawa sijui ni viongozi. Kwa hiyo unakuta wale wa mikoani tatizo linabakia pale, na ndio maana linaleta haya manunguniko tulionayo sasa hivi na kupinga mfumo mzima wa viti maalum. Na kwa kweli mfumo huu ulitakiwa kuwa wa muda mfupi, lakini hata kama ni wa muda mfupi, tungekuwa na dhamira ya dhati, ungetengenezewa utaratibu, kwa sababu ni swala la demokrasia. Demokrasia ni watu, demokrasia sio vyama.
Umezungumza kwenye hisia kali kabisa, lakini pale mwanzo nikikwambia tunaendaje, uliniambia ndio starehe yenyewe. Na sasa ndio naipata hiyo starehe yenyewe. Starehe tumekunja ndita hizi zetu, tunatokaje?
Sawa, tunapoongelea starehe, yani ninasema unajua tunaambiwa tuwe chanya, sijui tuwe chanya, tusiwe hasi. Lakini hapo ndipo tunapotakiwa kuanzia kufanya kazi, na ndipo hapo unapotuona wote tunakusanyana na kusema tuongee kwa sauti hii moja. Kwa hiyo tatizo lililopo hapa ni swala zima la mfumo. Je, tulipokuwa tunasema tunataka kurekebisha, kulikuwa na nia ya dhati? Sasa tutatokaje? Sisi tumejiunga asasi zaidi ya 120 tumejiunga katika mtandao unaitwa Wanawake Katiba na Uchaguzi. Na kitu kikubwa tulichokuwa tunakwenda cha kwanza kukishughulikia ambacho sisi kama Ulingo tulikuwa tunakiratibu ni ushiriki wa wanawake katika ngazi ya maamuzi na uongozi kisiasa. Sasa tulichokipendekeza, tulisema demokrasia irudi kwenye demokrasia. Kama ni uongozi ni haki yetu wote wanawake na wanaume. Kwa hiyo kama ni haki yetu na wanawake na wanaume, tunataka ushiriki sawa ambao utakuwa pale kikatiba, utakuwa pale kisheria. Na tuliweza kupigania katika katiba inayopendekezwa. Kwanza tulianza tangu katika rasimu ya kwanza ya katiba, rasimu ya pili ya katiba, katiba inayopendekezwa imeweza kutubeba, imeweza kubeba yale tuliokuwa tunapigania, na mpaka ukienda katika katiba inayopendekezwa utasikia tunaongelea swala la kwamba kutakuwa na idadi kadhaa ya wabunge, nadhani sio chini ya 340 na sio zaidi ya 390. Na katika aina za wabunge wale wanaotoka katika majimbo watakuwa kwa uwiano ulio sawa, maana yake ni 50 kwa 50. Lakini 50 kwa 50 sio tena ya vyama kuteua, ya kupigiwa kura na wananchi. Sasa hiyo itatusaidia vipi? Hiyo itatusaidia kwa sababu vyama vitatakiwa sasa kuwa makini kumsimamisha yule anayekubalika katika eneo husika. Wewe kiongozi wa chama ukisema naenda kumchagua Ave Maria kwa sababu yeye ndio alinisaidia sana kunipigia kampeni, kule katika jimbo nitakalokwenda hawatanikubali. Kwa hiyo hii itatusaidia kuongeza tija katika uongozi, itatusaidia kuongeza ufanisi na kupanua wigo wa demokrasia. Lakini hiyo sio. Pili, kuna swala zima hili la rushwa tunaloliongelea. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuongea ziwekwe sheria kali ambazo zitabana na taratibu zibadilike ndani ya vyama. Vyama vyote hapa hamna ambaye nini, vyama vyote bila kuwa na pesa Huwezi kuwa kiongozi. Bila kuwa na pesa huwezi kupata jimbo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imetokea. Mfumo mzima una tatizo na unaonyesha kwamba hakuna nia ya dhati ya kuhakikisha ushiriki sawa katika ngazi za maamuzi. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kwa kweli, yale mapendekezo tuliyoweka katika katiba inayopendekezwa, yale mapendekezo tuliyokuwa tumeyapeleka kwenye tume ya Warioba mpaka yakaja kujitokeza kwenye katiba inayopendekezwa, serikali, tume ya uchaguzi, msajili wa vyama vya siasa wachukue wavitekeleze, ili tuweze kuhakikisha kwamba vyama vyetu vya siasa vina sura ya kitaifa. Tume yetu ya uchaguzi inaweka kanuni na mifumo ambayo itaendeleza umoja wa kitaifa na sura ya kitaifa, kwamba wanawake na wanaume tuweze kushiriki sawa na vile vile tuweze kupigania demokrasia yetu ibakie ni demokrasia ya watu na sio demokrasia ya vyama. Sasa kwa kuamua kinachoendelea, unakuta kuna kosa ule msukumo wa dhati ambao ungeweza kutubadilishia swala zima na kuhakikisha kwamba sasa tunaposema ushiriki katika ngazi za maamuzi, sio mambo ya upendeleo, sio mambo ya kugawiana biskuti, na haya matusi ya rejareja kwamba mmeingia kwa sababu yataweza kuisha. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa. Twende katika yale mambo ambayo tunaona mfumo ukibadilika, kanuni zikabadilika, na vyombo vyetu ambavyo vinasimamia vikiweza kubadilika, vikaweka kanuni ambazo zitasimamia demokrasia, tutaweza kujikomboa.
Asante sana Dr. Ave Maria. Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji wetu wameweza kusikia vizuri kabisa na wameweza kuelewa. Mpenzi mtazamaji hapo ulipo, ni matumaini yangu umeelimika vya kutosha kuhusiana na swala zima la demokrasia na ushiriki wa wanawake katika uongozi. Profesa Ruth Meena ameweza kuelezea mambo mengi sana na jinsi gani mkakati wa katiba utakuja kuleta usawa huu kwa hapa kwetu Tanzania. Pia Dr. Ave Maria amekueleza kikamilifu kwamba ni mfumo unaotengenezwa na viongozi wakubwa wa vyama ambao wanachagua nani asimame nani asisimame. Lakini ukienda kwenye demokrasia halisi, wanawake wana fursa na wanaweza wakasimama kwenye majimbo na usawa ukaweza kupatikana. Mimi naitwa Blandina Sembu, nikusihi sana usio nakosa kuangalia hivi vipindi vya Jarida la Wanawake.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.